Kumbe mimi sio tu mhudumu wa Ilemela, kumbe natakiwa niende nje ya wilaya ya Ilemela. Kumbe sio mimi tu wa Mwanza, kumbe natakiwa niwe nje ya Mwanza. Kumbe sio Mwanza tu, kumbe ni nje, kumbe sio Tanzania peke yake, kumbe natakiwa niwe nje ya mipaka ya nini? Ya Tanzania. Kwa hivyo ukishaelewa maana yake tayari ule mtazamo wako uliokuwa nao unaubadilisha. Ukishaubadilisha tayari hata maombi yako yatabadilika. Unajua maono yanabadilisha mfumo mzima kabisa wa maisha. Yaani hata yale maombi yako yanafanyaje? Yanabadilika. Kama ulikuwa unawaza kujenga slope, Mungu anakuonyesha nyumba ya vyumba vitano, kila kitu self contained, kila kitu iko vizuri. Hivi utaendelea kuomba slope? Maana yale maono tayari yamefanyaje? Yamebadilisha mpaka maombi na mpaka mtazamo wako. Kwa maana yake maono yetu sisi yanatakiwa ya asili. Maono yanatakiwa ya asili mpaka mtazamo na mfumo wa maisha yako. Mtoto aliye shule anayesoma kwa lengo la kuwa ana maono ya kuwa engineer, kuwa daktari, kuwa mwanasheria, yaani kuwa msomi mkubwa, ni tofauti na mtoto ambaye yuko shule darasa moja mwenye maono ya kumaliza tu shule akaendelea na shughuli zake. Wana maono mawili tofauti. Kwa hiyo hata katika huduma zetu hizi tunatofautiana sana. Hata wachungaji mimi nawaambiaga, hata maono ya kichungaji tunatofautiana sana. Sana tu. Kwa mwingine anawaza tu nikikusanya watano sita, yaani nikapata tu wangapi wangapi hivi. Yaani ukimwona mtu ameenda tu labda kwa ajili ya shida zake, sema nikipata walimu watatu anatoa zaka, nikapata wafanyabiashara kadhaa, yaani nikawa na uhakika wa kupata chakula na nini na nini. Yaani kwa kweli basi. Lakini kuna mwingine anawaza anahitaji nikusanye maelfu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa maono ya hawa watumishi wawili hayawezi yakalingana, hata mfumo wa maisha yao hauwezi ukalingana. Kwa maana yake utaona huyu ambaye ana mawazo ya kukusanya maelfu, namna anavyo struggle kwa ajili ya maandalizi, spiritual preparation pamoja na ile psychological preparation, social preparation, yani vitu vingi ambavyo vitakuwa vinabadilika kwa huyu mtu, namna ya kusocialize na watu, kwa sababu unapokusanya watu maelfu, sio watu 1000, usifikirie wote wana tabia moja na usifikirie wote watatoka tamaduni moja. Maana yake wanatoka watumishi wa Mungu. Wewe angalia watumishi wa Mungu ambao wanasave watu kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Wako katika, yani wako vizuri sana kwa issue ya sociality. Kwani kwa sababu wamejiandaa kusave watu wa makabila tofauti tofauti, watu wa mataifa tofauti tofauti, wenye itikadi, yani wenye tamaduni tofauti tofauti. Kwa hiyo yule mtu hawezi akafungwa kwenye kaeneo kamoja ka tamaduni. Lazima awe mpana sana kwa lengo la kwamba kiroho pia lazima amejiandaa. Sasa una kiwango chako cha kiroho haitambui. Katanyeni na watu wangapi Pastor Esther?
Kanaisha sekunde.
Ni kweli unaomba wawe wengi, lakini maandalizi yake ya kiroho mbona hayafanisi kuwapata hao watu, kuwalea hao watu. Mwandishi mmoja akaandika kitabu akasema, je, unaomba Mungu akupe watu wengi, una matiti ya kutosha? Una matiti ya kutosha? Kwa sababu kila anayekuja anahitaji kunyonya kwako. Una matiti ya kutosha? Anaposema matiti ya kiroho yanatosha kuwahudumia hao watu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa nyinyi ambao Mungu amewapa maono ya huduma kubwa, pia fahamu zenu na mawazo yenu mtoe kwenye nini? Yaani muwaze nje ya box. Sawa? Nje ya nini? Ya box. Yaani usiwaze ndani ya box. Waze nje ya nini? Ya box. Kisha waza nje ya box, maana yake utapanuka na utafikia kwenye maono yako. Kuwa na maono ni jambo jingine, na kuishi katika maono ni jambo jingine, na kutimiza maono ni jambo jingine. Kuwa na maono ni jambo jingine, kuishi katika maono ni jambo jingine, na kutimiza yale maono ni jambo jingine. Maana kila kitu kina namna yake. Sasa ni kweli Mungu amekuonyesha. Kuna watu ambao sasa Mungu amenionyesha kwa kweli niko katika siku, kuna hata kwenye ndoto labda Mungu it is okay, hana shida yoyote. Lakini baada ya kuona hicho, kuna kitu kinachofuata. Je, unayaishi yale maono? Kuishi maana yake ndo hayo maandalizi sasa. Je, hayo maono yamebadilisha mitazamo, yamebadilisha mfumo kwa maana ya kuyaelekea? Unakuta mtu anachokiwaza Ni tofauti na anachokiongea kwamba anahitaji afike sehemu fulani kwenye maono yake, lakini ukiangalia starting mfumo wake wa maisha, the way ya wapi, unaangalia wapi? Maana yake ndo maandalizi haya yenyewe kwamba okay sawa. Kila anasema mwenye ndoto huwa ni mwepesi wa kugundua fursa zinazoelekeana na ndoto yake. Yaani mwenye ndoto kwamba hiki kitu kitaadi kitu chochote kwenye maono yangu. Mtu akisikia nataka niwe mtumishi wa kimataifa, anasikia kuna mafunzo ya Kiingereza hapa, anasema hiki kitu kitaongeza kitu kwenye huduma yangu. Okay, ni mtumishi wa kimataifa na shabana hii kuna ziara ya kimisheni kwenda nchi fulani. Unaweza ukaenda nasema okay, haendi kwa sababu ya ziara ya kimisheni, no, anaenda kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kuelekea maono yake. Hata kama itakuwa ni gharama, maadamu kuna fursa, anajua hii itaongeza kitu kwenye maono yangu, lazima ifanye. Kwa ufupi ni kwamba maono yanatesa. Sawa, mtu mmoja akasema hivi, kama hauna kitu ambacho kinasumbua ufahamu wako kiasi cha kukunyima usingizi, maana yake bado hujaanza kuishi. Je, mbona kuna kitu? Yaani kama bado hauna kitu Victor, kinachosumbua ufahamu wako kiasi cha kukunyima usingizi, maana yake bado hujaanza kufanyaje? Kuishi. Yaani maisha yako yako kwenye kiwango cha chini kabisa. Yaani kile cha kawaida kabisa. Maana yake hujafika kwenye wale mapionea sasa, wale wenye maono. Wale ambao muda wote yuko strict, kuna vitu ambavyo vinasumbua akili yake. Yaani kwenye siku nzima kuna vitu ambavyo ameviseti anataka afike kiwango fulani. Yaani kiasi kwamba yaani anashangaa jua limezama, lakini kuna vitu bado havijakamilika. Yuko very busy. Lakini ule busy wote vile anavyoviperform vyote vinaelekea kwenye ndoto zake. Lakini sasa ukiwa hauna hivyo vitu, maanake the way unavyoishi leo hapa unashangaa tu mambo yana nishapata chakula, tumeka, niko vizuri, niko kama vile hakifiki. Maana yake huko kwenye mfumo wa nini? Yeah, kuna kitu ambacho kimeongezeka kutoka pale tulipoishia, si ndivyo watumishi wa Mungu?
Ndio.
Yeah, pale tulipoishia kuna kitu kimeongezeka. Na statement iko pale chini ambayo inaendelea nasema hivi: mara zote Mungu hufadhili maono ya mtu na huwa hamfadhili mtu. Mara zote Mungu hufadhili maono ya mtu na huwa hamfadhili mtu. Yaani Mungu hawezi akakufadhili wewe. Sawa tumishi wa Mungu? Yaani Mungu hawezi kukufadhili wewe.
Amen.
Hufadhili maono ya mtu na wala hamfadhili mtu. Yaani hawezi akakufadhili wewe, ila Mungu anafadhili maono yako. Kwa hiyo unapokuwa na maono mapana, maana yake unatengeneza mlango wa Mungu kukufadhili kwa upana. Mimi wapendwa, nadhani Samuel anafahamu kwa sababu mshirika wangu. Napokuwa nafundisha hii, yani nafundisha kwa hasira kabisa, kwa sababu najua ni kama ndo kitovu cha mafanikio na akili kufunguka. Tulijifunza jana kwamba shetani mara nyingi huwa anamshambulia mwanadamu katika fikra na nini na akili. Anakamata tu hapo pa. Sasa na maono haya pasipokuwa funguliwa katika ufahamu, maana yake mtu anaweza akakaa kwa jinsi anavyoona yeye kwamba mimi bana nikifanya tu hiki na hiki kinatosha. No, maana yake ili uweze kufika Mungu, ili Mungu aweze kuingilia kati, ni lazima aone mikakati yako. The same time hata wale wafadhili wa kawaida binadamu, hata wenzetu wanaofandi either projects kitu fulani, hawafandi mtu, wanafandi maono.
Mm.
Wanafandi maono. Kwa hiyo maana yake hata Mungu yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, usifikirie Mungu atakufanyia zaidi ya jinsi unavyoona wewe. Yeye atakuhudumia kwa jinsi unavyo kwenye mpaka wako. Pale pale ulipo. Lakini the way unavyozidi kupanua kwamba kwa kweli mimi Mungu anaonyesha kitu fulani, ndivyo jinsi ambavyo Mungu anazidi kufanya. Mmoja atakuwa anabadilisha mpaka mfumo wa maisha yako. Kwani kwa sababu maono huwa yana tabia ya kumshape mtu. Yana tabia ya kumfanya mtu awe wa tofauti na jamii inayomzunguka.
Kwa hiyo maana the way utakavyoishi wewe ni safari ndefu, safari ndefu. Lakini kama huku mwanzoni utaogopa kusacrifice, kufanya vitu fulani kwa lengo la kufika hatua tofauti na hiyo. Yaani watu wa sasa watatoka wapi? Yaani naambia ni tofauti kwa sababu gani? Aidha niondoke mapema. Ila kama Mungu aseka kwa ajili ya kile kitu, hiyo ndio inayoamua maono yako. Sasa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima tukae katika hilo. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na mtu kupitia maono. Lakini pia namba ya tano, Mungu anaweza akazungumza na mtu kupitia ndoto.
Mwalimu, mapumziko.
Kupitia ndoto. Ndio maisha.
Muda mapumziko.
Ah, sawa. Break. Jamani, twende dakika 10. Kuna watu wamepiga miayo hapa. Haya, twende dakika 10 sasa.
Saa 7 kamili.
Uende una digest kwamba kumbe bado sijaanza kuishi.
Saa saba kamili. Narudi darasani saa 7 kamili.
Nasema kama bado hauna kitu kinachosumbua ufahamu kiasi cha kukunyima usingizi, bado hujaanza kuishi.
Katika jina la Yesu. Kwa majina mimi naitwa Victor Misana, ni mwanafunzi katika chuo cha SEIC-GMBI Bible School. Chuo chetu kipo Mwanza, maeneo ya Lumala, hapa hapa kabisa kanisa la SEIC lilipo, ambalo ndio HQ, makao makuu ya kanisa la SEIC kwa taifa na nchi nzima. Tunapenda kuwakaribisha katika mafunzo ya chuo. Chuo chetu ni kizuri kabisa, tuna walimu wazuri kabisa wanaotufundisha mafunzo ya Biblia kwa ajili ya utumishi. Tuna walimu waliobobea na mitaala yetu ni mizuri kabisa. Na mitaala yetu ni mizuri kabisa, imetoka Marekani. Sorry, tuanze sasa. Wazuri kabisa waliobobea na masomo yetu ni mazuri kabisa yaliyoandaliwa kwa kiwango cha juu kabisa na yanajulikana kimataifa. Tunashirikiana na watu wa Marekani ambao ni Global Bible Ministry kutoka Marekani, ambao wenyewe ndio wanaandaa masomo yote na vyeti vyote vya wanafunzi wote watakaokuwa wana graduate mahali hapa vitakuwa vinatoka kule. Kwa hiyo chuo chetu ni kizuri na kinajulikana kwa taifa, kimataifa kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba ni uchochoroni au wapi. Mafunzo yetu tunayatoa kwa miaka 2 kwa ngazi ya diploma, ambapo mwanafunzi atasoma jumla ya kozi 16 zikiwa zimesimama kabisa timilifu kwa ajili ya yeye kuanza huduma. Tunawakaribisha wote jamani. Kwa sasa tuna matawi yetu katika hapa Mwanza ni hapa SEIC, lakini pia tuna tawi letu jingine liko maeneo ya Ngara pale, na penyewe pale kuna tawi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Bei zetu ni nafuu kabisa na ni affordable kabisa. Ukija tutapeana utaratibu mzima. Mungu awabariki sana na karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kabisa.
Ndiyo,
Mama, tunakuona kama ni mwanafunzi wa chuo hapa.
ndiyo, mimi ni mwanafunzi hapa.
Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili sasa.
Ndiyo.
Mwaka wa kwanza ilianza lini mama?
Ilianza mwaka ulioisha Januari.
Yeah.
Ilianza mwezi wa kwanza 2024.
Okay, mama unaonaje masomo?
Masomo ni mazuri sana sana sana, ninayafurahia, yaani na sipendi kuacha kwa kweli.
Ehe. Mhm. Je, tofauti ulishai kusoma chuo kingine mbali na SEIC-GMBI?
Yeah, nilishawahi kusoma PhD pale.
Ehe, unaonaje sasa? Tunataka utuelezee vitu ambavyo umevipata katika SEIC-GMBI ambavyo kidogo vilikuwa vina miss kwenye vyuo ambavyo ulishai kusoma.
Kwa kweli sitaweza kusema vibaya.
Mhm.
Wale pale nao ni wazuri, isipokuwa kuna mambo ambayo nilikuwa siyaelewi vizuri kutokana tu na lugha.
Mhm. Okay.
Ehe, pale wanatumia zaidi Kiingereza,
Mm.
na hapa tunatumia Kiswahili, lakini
Mhm.
namshukuru Mungu sana kwa hapa nilipo, ninaelewa vizuri na ninafanya vizuri.
Mhm. Amina. Kama tulivyomsikia mama anasema anaelewa vizuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo tunakukaribisha na wewe. Kuna wengine wanaogopa lugha. Mama hapa amesema kwamba ni kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Ni Waswahili, lakini pia tunakuwa tuna madarasa ya Kiingereza, si ndio mama?
Yeah, madarasa ya Kiingereza yapo.
Kabisa. Kwa hiyo karibuni jamani, tunakuandaa kuwa wa kimataifa. Mungu akubariki.
Sikiliza, ada zetu ni nafuu kabisa, yani mtu yoyote anaweza akaweza. Kwa hiyo usiogope labda ukafikiria ada, hapana.
Amina.
Ada zetu ni nafuu sana. Karibu na Mungu akubariki.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Esther Madinda, ni mkurugenzi wa Wanawake Taifa.
Ninasoma chuo cha SEIC-GMBI, ni mwaka wa pili. Nimeamua kusoma chuo hiki ili niweze kufanya ubora katika huduma yangu ya utumishi wa kichungaji, lakini kama kiongozi wa wanawake wa taifa, manake natakiwa kuwa na upana katika maarifa ya kuongoza wanawake. Kwa hiyo nimekuja chuoni ili niweze kuongoza. Lakini chuo ni kizuri, kinafundisha vizuri, hasa katika masuala ya huduma. Kwa hiyo kama mchungaji ama kama kiongozi yoyote katika kanisa letu la SEIC au hata nje ya kanisa la SEIC, tunakukaribisha sana ili uweze kuongeza maarifa katika huduma yako. Karibuni nyote. Ni watu wote wanaruhusiwa kuingia mahali hapa, manake sio kanisa la SEIC tu, mtu yoyote yule, yani uwe kwenye kanisa lolote lile unaruhusiwa kuingia hapa, hata kama ni kiongozi ama sio kiongozi, lakini unatamani tu kupata elimu ya mafunzo ya Biblia, karibu sana. Tofauti ipo pale ambapo ni tangu nilipoanza huduma bila elimu ni tofauti kabisa, kwa sababu kwanza imeniongezea maarifa, lakini pia inanisaidia hata ninaposoma Biblia niweze kuelewa vizuri mistari, lakini pia inanisaidia kutambua maono aliyoweka Mungu ndani yangu, lakini pia imenisaidia kutofautisha na kusimamia wito aliyouweka Mungu ndani yangu.
Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanafunzi nasoma hapa kwenye chuo cha SEIC-GMBI. Kwa majina yangu naitwa Pastor Grace Wangwe. Niko hapa, niko kwenye muhula wa kwanza na nimeyafurahia sana masomo kwa kipindi ambacho nimekuwepo hapa, na ninaomba Mungu atusaidie zaidi tuweze kufikia malengo. Mungu awabariki. Lakini pia na wale wanaotusikiliza ninawakaribisha waweze kujiunga na chuo chetu. Chuo chetu ni kizuri sana, tuna walimu wazuri.
Okay, Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Kwa majina yetu naitwa Mwalimu Selemani Marunde au Mchungaji Selemani Marunde. Ni mtaaluma wa chuo cha SEIC-GMBI kinachopatikana Lumala kwa Bishop Daniel Kulola. Tuko hapa tunatoa huduma elimu ya mafunzo ya Biblia ngazi ya stashahada, na tuna masomo mbalimbali ambayo yanafundishwa. Kama wiki hii tunaendelea na somo letu ambalo ni zuri, kujua mapenzi na sauti ya Mungu. Ni somo ambalo limeleta motisha na furaha kwa wanafunzi. Wito wangu ni moja kwa jamii na watumishi wa Mungu wa makanisa mbalimbali ya Kipentekoste waje washiriki. Mafunzo yetu ni mazuri, hayana upinzani wowote wa kiitikadi, japo tunafundisha tu masuala ambayo yanamhusu Mungu na yenye kuleta matokeo makubwa katika huduma zetu. Kwa hiyo wito wangu na walikeni watumishi wa Mungu wote tuje tuende. Tuko kwenye wiki ya kwanza ya muhula wa kwanza ya mwaka 2025. Kwa hiyo tunawalika wote wenye huduma ya kitumishi ndani yao kwa ajili ya kuja kuboresha huduma zao. Karibuni sana.
Karibuni watu wa Mungu, karibuni. Karibuni. Kama ulivyosikia maelekezo au shuhuda za wanachuo wa chuo chetu cha GMBI kinachosimamiwa na kanisa la The Sowers Evangelistic International Church hapa makao makuu, tukiwa na matawi hapa Mwanza na Ngara. Chuo hiki si cha wanaseki peke yake. Hiki chuo ni cha watumishi wote wa madhehebu yoyote, tunawakaribisha. Na hiki chuo kinafundisha mambo ya msingi ambayo yanakupeleka moja kwa moja kwenye huduma, na ukiingia kwenye huduma mafunzo yanakufanya utende katika ubora mkubwa, na gharama zetu ni ndogo. Mimi kama kiongozi na kukaribisha nyote, karibu. Tumeanza muhula wa pili na wengine mwameingia muhula wa kwanza. Mwaka huu tutamaliza diploma ya kwanza, alafu wengine watakuwa wanaendelea. Kwa hiyo ni mzunguko, ukiweza kuanza hata kesho unakaribishwa, na utakapoanza basi utakuwa unafidia yale masomo ya baadaye. Mungu wa majeshi akubariki.